Ya kipindi cha Mungurumo wa Sifa, msikilizaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Shukrani sana kwa kuendelea kuiamini Radio Mwangaza FM na kuifanya kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo. Na nikukumbushe tu kwamba kipindi hewani ni Mungurumo wa Sifa ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4:15 mpaka saa 7 kamili za mchana. Mimi ni Katekista wa Zampasco Ikuo, nikualike katika kipengele cha siku husika hii ya leo Jumanne. Kila siku ya Jumanne basi tunapata nafasi nzuri zaidi katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa kuweza kujifunza masuala mbalimbali yahusuyo katekesi juu ya imani. Hivyo basi unapata nafasi hiyo ya kuweza kujifunza, na kama utakuwa na swali hakikisha basi unaliuliza swali lako kwenda namba ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735 787820. Ni 0735 787820. Tutapata pia kuifahamu tu umependa kufahamu nini, na baba yuko tayari ndani ya studio hapa atakwenda kukujibu kile ambacho utakuwa unapenda kufahamu, hasa ukizingatia pia kile ambacho tumejifunza kwa siku ya leo. Basi swali lako pia ukielekeza hapo itakuwa inapendeza vizuri zaidi. Bila kupoteza wakati, baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana Jumanne nyingine tena ya leo,
Nashukuru kwa dhati.
na pengine tukianza tu kujifunza katekesi juu ya imani, hasa ukirejea mafundisho yaliyopita na ya leo pia, utukumbushe tu wiki iliyopita tulijifunza nini, lakini vile vile leo umetuandalia nini?
Wiki iliyopita hiyo Jumanne, kwa kuwa ilikuwa ni tarehe 15 Agosti, ilikuwa ni sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Na kwa hiyo tukaona ni fursa mwafaka kujifunza juu ya hilo fundisho la kiimani kwamba kwa nini tunasema Bikira Maria amepalizwa mbinguni, tamko ambalo tunajua kwamba lilitamkwa na Papa Pio wa 12 tarehe 1 Novemba 1950. Lakini sambamba na tukio hilo, Papa huyo huyo tunafahamu kwamba Pio wa 12 tarehe 11 Oktoba mwaka 1954 kwa kweli alimtangaza Bikira Maria kuwa malkia wa mbingu, malkia hata wa nchi, malkia wa Kristo tuseme. Na hiyo aliisema katika barua rasmi ya kipapa zile zinazoitwa encyclica iliyoitwa Ad Coeli Reginam, tukio ambalo kwa kweli limewekwa kuadhimishwa na kanisa zima kama kumbukumbu kuanzia mwaka 1955, lakini inaadhimishwa tarehe 22 Agosti. Kwa hiyo leo wasikilizaji bila shaka toka asubuhi wamesikia kwamba tunaazimisha kumbukumbu ya Bikira Maria malkia wa mbingu, lakini pia aliye malkia wa mbingu ni malkia pia wetu sote.
Malkia
Lakini basi tukihamasishwa na wazo ambalo tulilitafakari Jumapili ya 20 ya mwaka wa kanisa, ambapo katika Injili tulikutana na Yesu yuko na wanafunzi wake, anakutana na mwanamama moja Mkananayo.
Ndio. Mkananayo ndio.
Yule mama anamwomba Yesu, anamwambia umponye binti yangu, amepagawa na pepo. Basi Yesu anajitahidi kutoa visingizio kwamba mimi nilitumwa tu kwa wana wa Israeli. Wanafunzi wanasema basi kwa kuwa wanasumbua msaidie tu. Baadaye Yesu anasema neno moja ambalo kweli kibinadamu hivi lingetuudhi kweli. Anasema si halali chakula cha wana kuwapa mbwa.
Cha watoto kawarushia mbwa.
Yule mama anaposikia maneno hayo akati tamaa, anamwambia Yesu kwamba hata mbwa wanakula makombo kutoka meza ya Bwana wao.
Ndio.
Yesu anaposikia maneno hayo basi anatamka kitu kimoja kizuri sana kusema, mama, kwa kweli imani yako ni kubwa na kwa hiyo utendewe kama unavyotaka. Mathayo sura 15 aya ya 27. Kwa hiyo kweli tukio hili linalodhihirisha imani kubwa ya huyu Mkananayo, mama Mkananayo, mimi linanipelekea kuwaza kwamba huyu mama alikuwa anasadiki sio tu katika uzima wa mwili, alikuwa anasadiki hata katika uzima wa milele. Na ndio maana kwa kweli tukasema basi tuendeleze mada hiyo kwa kutafakari leo juu ya wokovu na ukombozi. Maneno mawili ambayo yanatumika sana, lakini wakati mwingine tunaweza hata kuyachanganya. Lakini basi tutafakari juu ya wokovu na ukombozi.
Baba, kuna utata wowote pengine katika ulimwengu wa leo kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo inagusia masuala ya wokovu na ukombozi?
Ndiyo, ni maneno mawili ambayo yako jirani sana, kwa sababu wokovu, lile neno kwa Kiingereza tunaita salvation, na ukombozi tunaita redemption.
Ndio.
Kwa kweli ni maneno ambayo yako jirani sana, na ndio maana ni muhimu tuyatafakari. Lakini pia tuyatafakari kwa sababu ya unyeti wake.
Yote yanahusiana na hatima ya maisha ya mwanadamu, kwamba maisha yake ya baadaye yatakuwaje. Na sisi wote tumesema kwamba duniani tuko kwa mpito, kwa hiyo inafaa sana kwamba kila mara tujikumbushe tena maisha yetu ya baadaye yatakuwaje. Basi tunapoongea uokovu tumesema kwamba ni swala nyeti hata katika nyakati zetu, lakini linazua hata maswali kadhaa, na ningependa niyataje hata haya maswali kadhaa ambayo watu leo wakisikia uokovu wanahoji. Kwa mfano, hivi uokovu unamaanisha nini?
Ndio.
Je, kuna uokovu mwingine mbali na ule uliopatikana kwa njia ya kifo cha Kristo? Kwa nini baadhi ya watu wanadai kwamba wameokoka na kwamba majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima? Bado kuna maswali mengine matatu. Je, Wakatoliki wameokoka? Kama wameokoka, kwa nini wasikiri hadharani kusema kwamba tumeokoka? Kwa nini Wakatoliki hawajiiti waliookoka? Na je, unaonyeshaje kwamba umeokoka?
Ndio.
Na hatimaye basi swali la mwisho nalotaka kuliweka leo mbele ya msikilizaji ni hili kwamba juu ya umuhimu wa kuokolewa. Hayo yote ni maswali ambayo ni mazuri, basi tutakayotafakari polepole katika mada za leo, na kama hatutamaliza basi tutatenga hata Jumanne nyingine tuweze kutafakari juu ya hayo.
Ningependa kufahamu mimi binafsi, inawezekana pia hata msikilizaji, inawezekana ikawa ni faida yake kufahamu. Ni mistari ipi ambayo inaonyesha kuwa wokovu wa roho ni kipaumbele kuliko ule wa mwili?
Basi tuseme mafundisho yenyewe ya Kikristo kwa kweli yanahimiza sana juu ya msamaha ambao Mungu anayatenda kwa mwanadamu. Msamaha uwe wa dhambi, na pia tunapoishi kati yetu kusameheana makosa yetu ni mada ambazo ni za kila siku katika maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Lakini tunapoongea juu ya msamaha wa dhambi, kwa kweli ni kazi ya Mungu tu. Mungu ndiye anayesamehe dhambi. Mtume Paulo atawaandikia Waefeso sura ya kwanza aya ya 7 ya waraka huo kwa Waefeso akisema kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Na licha ya nguvu hata ya neema ya Mungu, tunatambua kwamba msamaha wa dhambi kwa kweli unahitaji utayari, inahitaji hata ushirikiano wa yule mkosefu mwenyewe. Na ndiyo maana katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 9 pale tunasoma hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Kumbe kweli kwamba Mungu ana nguvu za kutusamea dhambi, lakini tukionyesha ushirikiano wetu, basi zoezi hilo linaenda vizuri zaidi. Basi swali lako uliuliza hata nukuu zingine zinazoongea juu ya kipaumbele cha wokovu wa roho na kabla ya ule wa mwili.
Cha wokovu wa roho na mwili.
Basi nukuu moja hapo ambaye nayependa kuiweka hapa mbele ni kutoka Injili ya Luka sura ya 7 aya 48 hadi 50. Kisha Yesu akamwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako.
Ndio.
Wale watu walioketi mezani wakasemezana wao kwa wao, mtu huyu ni nani hata aende huko na huko akisamehe dhambi? Yesu akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, nenda kwa amani. Mwanamke huyu alienda tu kuomba uponyaji wa kawaida wa mwili, lakini Yesu anaanza kumwambia kwamba dhambi zako zimesamehewa, zimeondolewa.
Ndio, ndio. Samehewa.
Kwa hiyo kwamba kabla hata hajamponya katika mwili anamponya kwanza katika roho.
Roho.
Hilo ni sehemu mojawapo ambayo tunasoma inayoonyesha kipaumbele cha uponyaji wa roho. Basi katika namna hiyo hiyo basi tunatambua kwamba Mungu anasamea, anaondoa dhambi. Lakini kati yetu binadamu, kama nilivyogusia hapo awali, pia sisi tunapaswa kusameheana makosa yetu, kama vile ambavyo hata tunavyosali katika sala ya Baba yetu tunasema kwamba utusamee kama sisi tunavyosamea waliotukosea.
Ndio. Ndio. Wasamehe waliotukosea.
Kwa hiyo basi kuna kasoro mbalimbali ambazo wanadamu tunapoishi tunakoseana na nini. Kwa hiyo kadiri ambavyo tunavyowasamea wengine tunaongeza hata uwezekano wa kusamehewa na Mungu.
Sisi ndio.
Sisi tumeunganika na Mungu, na kwa hiyo tutaweza hata kuunganika na wengine. Kwa hiyo ni mahusiano ya upendo pamoja na muumba wako. Wewe unajitambua mwanadamu ni kiumbe na Mungu ndiye muumba. Kwa hiyo tukiweza kuunganika naye kwa daima, basi Hapo tunaongelea wokovu. Na wokovu wa jumuiya nzima, kwa mfano sasa ya wanadamu, licha ya ule wa mtu mmoja moja, tuseme kwa wakati wote, mahali popote na tamaduni, ulikuwa ndilo lengo na kazi ya msingi ambayo Mungu aliweka kati yetu. Sasa kama tulivyosema, lengo hilo linapopitia kwa njia ya Kristo, basi tunatumia pia na neno la ukombozi. Lakini tukibaki bado katika mada ya wokovu, tunasema kwamba Wakristo wanaamini kwamba wokovu wa kweli ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni Mungu tu ndiye anayeweza kutupatia zawadi hizo, sio jitihada zetu, sio kusema, sio kwamba mimi niliacha pombe basi mimi nina wokovu.
Na wokovu ndio Mungu.
Wokovu ni zawadi ya Mungu ambayo ilitolewa bila malipo na ilikusudiwa kukubaliwa kwa uhuru wa wanadamu. Yaani ndio kusema kwamba Mungu anakukomboa, lakini anahitaji utayari wako kusema kwamba mimi nakubali kukombolewa.
Kukombolewa ndio.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu anayeweza kupata wokovu wa milele kwa nguvu zake tu peke yake. Daima tunamhitaji Mungu. Na sasa hata tukienda kwenye misingi yake ya neno, asili ya neno lenyewe, kwa kweli neno lenyewe wokovu linatokana na neno la Kilatini salus. Na salus tungesema kwa jumla yake ndio inamaanisha wokovu, na tukieleza kwa maana tu ya kibinadamu hivi kuelewa haraka, kwa kweli tunamaanisha afya ya roho, na ambayo tunasema kwamba mwenye afya ya roho atakuwa pia na afya ya mwili, sawa? Kwa sababu roho ndiyo ni ile kinachoendesha mwili.
Ndio, ndio. Ndio.
Wewe ukiondolewa roho maana yake umeshakufa.
Ndio.
Unabaki mwili tu, lakini basi roho ni kwa maana hiyo. Na kanisa linasisitiza kwamba mtu anapaswa kujitahidi kupata wokovu, wokovu ule wa binafsi, lakini pia hata wasaidie na wengine waweze kumfikia Mungu kwa namna hiyo ya daima.
Ndio.
Basi mwisho huo wa mwanadamu tunaosema unaodhihirika vizuri zaidi kwa neno hilo wokovu, kwa kweli tunasema kwamba inakamilisha ile kazi ya uumbaji wa Mungu. Mungu alipotuumba na kutuweka wanadamu duniani, Katekisimu ya Kanisa Katoliki imesema kwamba ili kweli tuweze kumjua Mungu, tuweze kumpenda, kumtumikia, lakini hatimaye lazima tufike kwake.
Tufike kwake mbinguni.
Kwa hiyo kweli tunapoongelea wokovu, tunaongelea jambo jema ambalo tungetamani kwamba watu wote waweze kulifikia na watalifikia kama watalielewa, kama watalienzi na kama watalitambua kwamba ni muhimu katika maisha yao ya kila siku.
Natamani kufahamu kanisa ama mafundisho ya Kanisa Katoliki yanatoa angalizo lolote hasa katika matumizi ya hili neno wokovu?
Tumesema kwamba ni dhana au ni wazo ambalo linaweza kutuchanganya kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi kuna uelewa wa aina nyingi, lakini basi hapo tunachohimiza ni kwamba wokovu tumeshasema kwamba kwa kweli ni neema ya Mungu ndiyo inayotuwezesha. Lakini kuna maneno hata mengine ambayo ukianza tu kuyataja lazima utagusia juu ya wokovu. Kwa mfano, kama tukiongea juu ya Yesu wa Nazareti, daima utafika kwenye wokovu.
Ndio. Ndio.
Ukiongea juu ya paruzia, yani ujio wa pili wa Yesu katika ulimwengu, tayari utaongea juu ya wokovu.
Ndio.
Ukiongea hata juu ya ukombozi, utaweza kuepuka kugusia neno wokovu.
Wokovu.
Na hata ukiongea juu ya ufalme, utawala wa Mungu, tayari unaongea huko katika mazingira ya wokovu. Lakini basi tahadhari nyingine tunasema kwamba Wakatoliki na jumuiya nyingine za Kikristo wakati mwingine huzungumza sana juu ya historia ya wokovu. Wanapata kigugumizi kidogo kusema hiyo historia ilianza wapi? Historia ya wokovu kwa kweli imeanza sijui, sio katika nyakati za miaka. Siwezi kusema kwamba wokovu ulianza labda kwa kuwa tumefikia sasa hivi mwaka 2023 kusema wokovu ulianza miaka 2023 iliyopita.
Ndio.
Hapana. Wokovu ni kitu cha milele. Sawa, uwepo wa Mungu ambao daima ulihiari kwamba viumbe vingine viwepo na mwanadamu awepo, basi ulikuwa unahusisha tayari swala la wokovu.
Ndio.
Basi tunaposema sasa historia ya wokovu, kwa kweli tunaweza kuifafanua hata kwa masimulizi mengi, lakini tunaongea juu ya juhudi kwa kweli ya kuokoa ambayo tumesema msingi wake ni Mungu. Mungu anayewaongoza wanadamu kuelekea kwenye utawala mkamilifu wake. Na hivyo ndio maana tunasema kwamba historia ya wokovu inahusu wokovu wa milele. Na tukisema wokovu wa milele tunamaanisha zile tunu Kubwa ambazo tunapenda kati ya kila mwanadamu ziwepo. Tunapenda furaha ya kweli ya ndani ya kina. Tunapenda mwanadamu awe na amani ya ndani ya kina, awe pia ni mwenye katika haki, haki anapokea na haki anatenda kwa watu wengine. Akiwa anafanya hayo yote, tunasema kwamba yuko katika kweli, ukweli wa Mungu. Na kwa mtazamo basi wa Kikatoliki, tunaposema historia ya wokovu inamjumuisha kwanza kabisa yule muumbaji ambaye ameanania na mwanadamu toka mwanzo wa nyakati. Lakini pia hata kuna matukio mbalimbali ya kihistoria yaliyokuwa yanatendeka kupitia Wayahudi, kupitia wale ambao sijui manabii nini, hayo yote iko ndani ya sehemu ya historia ya ukombozi, lakini sehemu ya historia ya wokovu.
Ndio. Ndio.
Lakini tukio la pekee sana ambalo linafanya wokovu wetu ukamilike katika historia ya kanisa kadri ambavyo kanisa Katoliki linatufundisha, kwa kweli umwilisho wa Yesu. Yesu anayetoa mwili, Mungu anayetoa mwili na kukaa kwetu, ilikuwa ni ishara kubwa ya wokovu wa wanadamu. Na basi kwa namna hiyo tunaweza kuzidi kumshukuru Mungu kwamba tunamshukuru kwa zawadi hii kubwa anayotujalia, na tunazidi kuomba bado kwamba atujalie kweli moyo wa kutambua ukuu wa zawadi hiyo na kuitekeleza, kuishi, kuipokea katika maisha yetu ya kila siku.